If this church, and I know it's not, if this church is just here, just to add on the number of churches in Kilifi, then we are misplaced. Did you hear me? If the only purpose of pastor coming here, starting this church, is just to add on the number of Pentecostal churches in Kilifi, we are mistaken. But we must know that every other church has a divine purpose for the city, has a divine assignment. And if we don't know the divine assignment for this man coming to Kilifi and establish this sanctuary, then we are mistaken. I will go slowly today and I'll put some wisdom in your heart, because the traditional habit of every Sunday going to church does not make impact in a city. Let me tell you. You see, this university has got both good and bad implication for this city. There are too many demons that have been brought here from all over the nation by the so-called students. If not well checked over, Kilifi will be more worse than it was before the university came. That is an altar to be addressed. Usiwe kimya sana, nisije nikawa scared. Kama uko hai, nyosha mkono, sema hallelujah. Amen. So, today, I will take a few minutes. I won't take long. I want to follow me step by step. Maybe I'll be teaching. And let us open our books, our Bibles in the book of Isaiah 62. Isaiah 62. Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kukombolewa na furahi, kupita lugha kutamka, ulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Verse 1. For Zion's sake, I will not hold my peace. For Jerusalem's sake, I will not rest until her righteousness goes forth as brightness, and her salvation as a lamp that burns. The Gentiles shall see your righteousness, and all kings your glory. You shall be called by a new name, which the mouth of the Lord will name. You shall also be a crown of glory in the hand of the Lord, and a royal diadem in the hands of the Lord. You shall no longer be termed forsaken, nor shall your land anymore be termed Desolate. But you shall be called Hephzibah, and your land Beulah. For the Lord delights in you, and your land shall be named, be married. For as a young man marries a virgin, so shall your son marry you. And as the bridegroom rejoices over the bride, so shall your God rejoice over you. I have sent watchmen on your walls, O Jerusalem. They shall never hold their peace, day or night. You who make mention of the Lord, do not keep silent, and give him no rest till he establishes, until he makes Jerusalem a praise in the land. The Lord bless the reading of this word. Discovering our God given mandate for our city. Discovering our God given mandate. Every preacher is unique of its own. And every preacher called by God has been given assignment. That will be the passion of that pastor and his church. They will behave in a certain way because they have assignment to fulfill for their city. These things are very important. So I'm repeating again. It's not a matter of you jumping from that church to this church. Then when some things happen here, you jump from here to the other one. I pray that you be established and become part of the mandate of God for the sanctuary of praise in Kilifi. Amen. Cities are besieged. Cities are in the hands of the wicked one. Until somebody rises and begin to declare the divine mandate of God for the city, then the city will see the light. It's not about us in this building. It's about everybody in the city. It's about to your place of work. It's about the marketplace. It's about in the hospital. It's about in the government offices. It's about private sectors. It's about the beach. We have an assignment. I went to Mbeya preaching, and my host did me harm. Though I forgave him. This is just a testimony. This is just a testimony. He did me harm. Because this is a man who used to come to Kenya. Then we were in Redeemed. And he would be circulate all our churches. And we would give him money. And you know, Kenyan money to Tanzania, it's like a dollar to our money. So we would give him money. He would go everywhere. We connect him in our churches, connect him. And he came to Malindi. And he came, that is the year 2000. And he told me, you must come to Mbeya. I decided to go there. Cutting a long story short, he took me to an elder of the church who was a foreigner with having a small house. And the There was an empty room without a bed. And they brought a mattress there for me. That I tell you, he did me harm. This is a man, he comes to put him in a hotel, good hotel. He put me in that place. When I entered in the room, I was grieved. And I said, I am taking the first bus tomorrow. Then the Lord rebuked me. He told me, you are not better than Dr. Livingstone, who slept in caves in this same city. So I repented and I forgave the pastor. But that's not the story. I knelt down. What could be the spirit behind this action? So I knelt down on my suitcase. There was no a table, a chair to sit, no a table to put my books. I knelt on my suitcase. Should I continue this story? I think I should leave it. But this is what happened. I said, God, I was praying, God, show me why you brought me in this city. And I said, God, show me the prince of the city, the spirit controlling the city. As I was praying, not sleeping, praying, my eyes were opened. And the Lord showed me a big snake. It had coiled itself and it was hiding his head underneath. Huge. It was a huge thing like this, a heap of a snake. And there were children, like this daughter, like that daughter, young men. They were surrounding the snake and they were picking small stones and hitting the snake. And they were rejoicing. I have hit him. Nimemgonga, nimemgonga, nimemgonga. Now I was wondering, these children, do they know what kind of a snake this is? It can swallow them alive. I said, God, what is this? Remember, I am closing my eyes and I'm seeing a cinema. A voice spoke to me and said, do you see that snake? That is the prince of this city. And do you see those children? Those are my ministers in this city. They do everything, but there is no impact. In that crusade, when I was invited, only one person got saved. But good enough, he remained saved until now. Now, nisikize kwa makini hii ushuhuda. I kept the revelation, the vision to myself. Nikahubiri Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Sunday nikawa kanisani. Nikiwa kanisani Sunday, nikatoa huo ushuhuda wa hiyo maono. Ila sikueleza vile Bwana aliniambia hiyo inamaanisha nini. I said we need to pray for this city because there is a prince ruling. Nikaeleza hayo maono. Nilipomaliza, pastor akainuka akasema, what Pastor Khakala is saying is true. Ana confirm yeye. Anasema 2 weeks ago, 2 weeks ago, I was taken in a dream and I was shown a beautiful house, a house of glasses. And inside the house, there were all the precious ornaments, gold, marbles, every good thing was there. And somebody, this is the pastor said, somebody told me, do you see the things in the house? They are all yours. But you shall not get them. There were flowers outside.
on the veranda. And the flowers, there were some small snakes, many of them. He was told, you will not get those things until you kill the mother of this. If you kill the mother of this, you get everything. If you don't kill the mother of this, you lose everything. So he said, and where is the mother? Besides, there was a small stream. By the bank of the stream, there was the big snake. He picked a stone and threw it to the snake and hit the snake. The snake dived up into the stream, which turned to a big river, and disappeared in the water. He didn't kill it. Cities and countries are in the hands of the wicked one until a general rises. Nina imani na huyu pastor. Ninajua atafika pale Bwana anataka. I have no doubt. This is what God spoke to me when I saw one of the preacher, young man like you, in my church. The Lord spoke to me clearly. He said, you see, this young man and the people of his age are the one I'm preparing them to take over this nation. And I know, if the young men like our pastor will not make the mistake of the fathers that have been in the city, but will remain steadfast, focused, they are taking over. There are mistakes that were done by fathers which are affecting ministries. The young men should remain steadfast. The mistake of Moses. Moses sent 12 spies and sent them in a public. And when they came to bring report, they brought report in a public. That was administrative mistake. As a result, there was rebellion. Joshua sent 2 spies, not 12, 2 spies. And he sent them secretly. And they brought report secretly. As a result, they conquered Jericho. Learn from both the success and the failures of fathers. We are all human. As much as we are called, we are human. And they are humanly mistake. Sometimes it's not demonic, it's humanly mistake. That young people like him, okay, respect him. I call him young because of my age. I am remaining with the 13 days to be 70. Now, I'm remaining with just 13 days to celebrate my 70th birthday. Yeah. So that's why I call him. Never call him the way I'm calling him. You get a Gehazi curse. Yeah, but there's an opportunity. Hii Kilifi italijua jina la Ndambo. Hii Kilifi jina la Ndambo. Na nashukuru Mungu kwa sababu hapa Kilifi kuna roho chafu sana. Na mimi naongea bila kuogopa. Hapa kuna roho chafu sana. Nimekuambia ni Kilifi County peke yake ambayo ni nyoka wa vichwa viwili.
Yote county headquarter ndipo bunge lilipo, lakini hapa huku ni headquarter ya governor, alafu bunge ni Malindi. Hiyo roho ni roho chafu, na huu mji hauna uwezo mpaka uletewe uwezo. Pamoja na kuwa na headquarter ya governor, maamuzi twayafanyia Malindi. You may have a university, but we are the people in Malindi to make decisions. Hiyo ni ya wakati mwingine. Walio wa kiroho wanaelewa ninachoongea. Nataka niseme hivi. Papa Likavo alipotaka kuja Kilifi hapa, alipata obstacles, hindrances. And that is a true prophet of God. But he was resisted. Himself said, there's a resistance that is in Kilifi that I've never experienced in many places. Papa Likavo. But good enough, in all those resistance, he got accessibility of this place. Miguu yake ilikinyaga hapa. Kwa hivyo neema ya Bwana ipo hapa. Nakwambia ukweli, nakwambia vitu vya kiroho mimi. Na wakati alipoaga niliambia wahubiri huku, twendeni, twendeni kwa kumuzika general. Hakukutoka mtu hata mmoja isipokuwa pastor wenu. Watu walitoka Malindi, maana huko ndiko decision zinafanywa. Zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake. So he said, for Zion's sake, I will not hold my peace. You need to be peaceless until peace comes. You need to be restless until you achieve something. Don't just pray and say, I believe it is done, and go. Pray until something comes up. Elijah prayed and he told the young man, go and see, is there anything? As long there was nothing, the prayer continued. He prayed again, said, go check. I've prayed enough. And the young man says, there's nothing. He didn't say, I believe God, he's done. No, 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 no. Pray until something happens. Some of us are lazy and justify our failures. Pray until something happens. Pray until something happens. So he said, go again. And he prayed and he bowed down and prayed until he said, I can see kuna kawingu kama mkono wa mwanadamu. Sema now God has answered the prayer. Hallelujah. For Jerusalem's sake, I will not keep quiet. There is something missing in Jerusalem, and I will cause it happen. May the Lord raise men and women here who have that passionate spirit, persistent spirit, not Sunday goers, but men and women who are hungry for God, and they are tired of Sunday service only. They are looking for something extra. For Jerusalem's sake, I will not keep quiet. This is a commitment That the writer is committing himself because he knows what God says about Jerusalem. This is a commitment of a man who knows what God can do. And he says, I am committing myself. This is not the Jerusalem I want. This is not the Jerusalem I want. The Jerusalem I want shall be birthed on my knees. The Jerusalem I'm looking for shall come forth from my knees. I will not keep quiet. He doesn't say, we shall not keep quiet. He says, I will not. If others keep quiet, I shall not keep quiet. May the Lord raise a man. May the Lord raise a woman who says like that. For Jerusalem's sake, shall not keep quiet. I will pray until something happens. When we know the mandate of God for our city, we will pray until thy kingdom come on earth as it is in heaven. Jameni, mupo? Pastor, hii kanisa ukaa hivi kimya hivi. Leo iko kimya sana. Okay. Sawa. Tuendelee. So, 5 things and I'm done. 5 things and I'm done. Our mandate is to secure the gates of Kilifi. Secure. Make the gates safe. You mentioned something very powerful, and it hit me that the major entrance of this city is garbage place. It means evil, dirty flow in the city. Evil things keep on flowing in this. We thank God, yule mganga mmoja wa Kilifi alikufa na yule mwingine pia atakufa. Alianza yule Mswahili, sijui ni Mzomba, sijui ni Mswahili, aliyekuwa anagawanya chakula kila Jumapili. Tukaomba, hata huyo alikufa. Na yule mganga alikufa. Wakishakufa wale waganga, watakuja wahubiri wa uongo, watakufa. Sinaongea kwa kamera. Wahubiri waongo wasipotubu watakufa kabisa, watakufa. Hatutashare jina la Yesu sote na wewe ni mchawi. Kufa, watakufa. Si mimi ninajua kile nasema, na sitaki niongee mambo mengi hapo. Ujue hii Kilifi lazima ikombolewe. Kwani kuna wahubiri wangapi Kilifi? Na kwa nini hawaoni kile pastor anaona? Anasema hii garbage iko kwa entrance. Wewe hufanya jalala mlangoni kwa geti yako, eh? Mbone mji huu katika entrance ya kutoka Mombasa, watu wakiingia wakigeuka kwenda kwa governor wapitie takataka za kila aina. That is prophetic and has to be confronted with all forces. Has to be confronted by all forces. Nakwambia hivi, ni lazima we secure the gates. Once we secure the gates, we can deal with the internal things and also deal with the external things. Because the external things come through the gate.
So we secure the gate first. When we secure the gates, mimi Bwana aliniambia hivi nilipokuwa Malindi, ninaomba, ninaomba, Bwana akaniambia go and pray to the gates. What is this? Now, some prophetic action are not doctrine, but they are real. God told me, go select a few people who are like you in the church and go pray to the gates. I was wondering, the doctrine of gates had not been started. I was asking myself. So I took a journey. I took a few people. Ule mji tumeombea kona zote kwa lazima. Tunaenda hii barabara inaenda Mayungu, tunaenda tunasimika maombi hapo na kuongea maneno hapo. Tunaondoka tunashika njia ya Sabaki, tunaenda tunasimika maombi hapo, tunaongea maneno hapo. Tunaondoka tunashika barabara ya kwenda Ganda huko Salagate, tunasimama mahali hapo tunasimika maombi, tunaomba hapo. Tunarudi tunashika njia ya Mombasa, tunasimika maombi hapo, tunaomba maombi hapo. Tunakuja katika roundabout the city center, tunazunguka roundabout round 7, tunasimika maombi hapo. Lakini kabla ya kufanya hivyo, the Lord told me go pray to the beach. Nikaenda baharini, nikaenda nikaomba kule fuko za bahari mahali fulani. Alafu kuna mahali pana kibanda na kuna viti vya simiti vya kupumzika. Kupumzika unafikiria? That's where elders sit and make decision and declaration for the city. So the Lord told me, anoint this place, make declaration. Hiyo ndio ilifanya Badawi apoteze ubunge. Yeah. Maanake walikuwa huketi hapo Sharfu Nasiri, Bawaziri, Badawi na wengine wanafanya decision ya kukandamiza watu. Nikaenda kwa ile bridge unaijua ya bahari, kama unaijua ya Malindi, yaitwa Jeti, yaitwa Butwani siku hizi. Nikaambiwa ongea maneno hapa. Nikaongea maneno na nikanena maneno ya nguvu. Na nikaambiwa prophesy and do a prophetic act. Nikasema kama Bwana aishivyo mbinguni, aliyeumba dunia hii, maneno yaliyofanyika hapa, tambiko zilizofanyika hapa, ibada zilizoletwa hapa kuufunga huu mji, sadaka zilizotolewa hapa kufanya mji huu uwe kwa giza, itakapovunjika chupa hii, kila kitu, kila covenant imevunjika kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pa! Alikuwa ameokoka mwanamke Mwarabu, mshirika wangu Mwarabu, ana watu wake Kuwait, Mwarabu, lakini alikuwa ameolewa ni jini for 30 years. 30 years. Now she's 30. She was married by the devil when she was 9 years old. And the devil was sexually harassing her, even in offices. Anasema huyo jini kama anakuja, kuna hisia zinanishika na ninajua ndiye huyu, na watu hawamuoni na mimi ninamuona. Si story, ni jini anamwambia wiki hii nenda Nairobi ukachukue visa, nataka twende Washington DC, na hana pesa, na anaenda Nairobi. Akifika kwa embassy, wale mmejaribu kutafuta visa, ninyi mnajua shida yake. Yeye anaenda kwa mara ya kwanza, Na akifika kwa geti mwanamke anatokeza kule. Anaita, "Farida, umechelewa, visa yako iko tayari." Na anapanda ndege, anaenda Washington DC. Na akilandi hana mtu huko. Lakini pana kibao taxi, Mercedes taxi. Farida. Situache story, tuende na yetu. Huyu mwanamke baada ya yale mambo hakuwa miongoni wale tumeomba. Nikaja nikashuhudia kanisani, akanifuata. Akaniambia, "Pastor, you don't know what you have done. But the spirit world knows." What is it? Anasema pale jet ni center ya sacrifice zetu. Sherehe zote Malindi za Kiswahili. Chakula chochote kikibaki hakitupwi, chatupwa pale kama sacrifice. Anasema mimi nimeshatupa vichwa kadhaa vya kondoo kutoka kwa mganga pale. Na unajua nini? Pale hapafi mtu yeyote, anakufa akiwa si Muislamu. Wanakufa. Mzee mmoja anaitwa Karanja alipoteza watoto wawili kwa mpigo siku moja. Wakaokotwa Mayungu. Sijui kwa nini naongea story. I want to teach. I am telling you. Miji imetiwa mikononi. Ni adui. Na sikia. Sikia. Pepo wako aina nyingi. Kuna wale pepo wadogo wanakupagaa. Ndio wale Ezekiel anadili nao. Sikia. Lakini kuna pepo ambao kazi yao si hiyo, ni influence the mind. Demons that influence the mind are the ruling principalities. How Ezekiel hajadili now? Those are the demons I'm dealing with. Kombolewa, kombolewa, kombolewa na damu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli. So, number one, keep the gates, secure the gates. Position, identify the gates and secure them. It takes another 3 hours to teach that. Number two, stop all demonic activities. Hapa Kilifi kulikuwa ushoga upo. Unajua hapa ndio headquarter ya mashoga Kenya nzima hapa, na imepata backing na wanafunzi wanarika hawa ndio malesbiani wengi. Najua kuna lesbian hapa. Nataka nikwambie hivi, haitakuwa salama usipoacha. And I will not expose you. I know there's a lesbian here. I know there's a lesbian here. It will not be safe for you. Yeah. I don't want to expose you. I don't want to expose you. But I want to address you in the name of Jesus. Those demonic activities will have no space in this place. Kutaharibika hapa. Hapa kutaharibika. Hapa kutakuwa pabaya. Yaani hii Kilifi ndio headquarter Ya ushoga na usenge, ikifuatwa ni Mtwapa. Lazima historia hiyo ichange. Amen. It is one thing to win people. It is another thing to touch the nerve of the devil in the city. I told you, Msabaha tulifungua kanisa na nikaitwa kwa DC, nimeshtakiwa. Tukaketi pale, wakaja wazee na kansela wao. Hivi ndivyo walivyosema. Wakasema kuna makanisa 6 pale na la 7 ni hili JCC. Na tangu kanisa hili lije mji umeharibika. Wakalay down mashtaka mengi. Walipomaliza nikamwambia DC, ni kweli anavyosema huyu, ni kweli, kwa sababu hawa ni wachawi na sisi haturogeki, ndio maana mji umeharibika. Sasa ndani ya ofisi ya serikali hutaji mtu mchawi, ni hatia. Lakini kama umepakwa mafuta, DC akaniambia, wewe unaweza uchawi? Nikamwambia hakuna uchawi unaniweza. Akaniambia basi fanya haraka, nenda Kakoneni, ndio kwenye uchawi mwingi. Nikamwambia naenda huko wiki ijayo, program iko huko. Nikaenda Kakoneni nikahubiri. Siku ya mwisho nikasema, nikiondoka hapa kama hujakuja ukatubu, nimekupa siku 3 uwafanye maamuzi, uhame ama uhame ama uokoke. Nikaona kundi la ng'ombe. Nataka nikwambie hivi basi, kama ninyi kwenu Ubaluyani, kwenu huko up country mnafuga ng'ombe tu, sisi kwetu zinalindwa na majini. Ala, kwetu usiangalie uko na mbuzi ukasema ni mbuzi, zinalindwa na majini. Mwingine alibeba mbuzi aende nazo Christmas, kufika pale Kibarani Mombasa, kwenda mpaka anakaribia Taita, mbuzi wakageuka swala, twaenda wapi sisi? Hatutaki, turudishe kwetu. Nikaona kundi la ng'ombe, nikaona majini yanazilinda. Nikasema na zizi hili lilindwalo ni majini nimeliangamiza, halipo tena. Lilipotea lile zizi, liliibwa na halikupatikana mpaka leo. Baada ya siku 3 kuna mzee akafa. Mzee tajika akafa, hakuumwa, alikufa tu. Kukicha amekufa. Watoto wakasema Khakala ameua baba yetu. Wakaenda kwa chifu kunishtaki. Kwa bahati nzuri chifu ni mwokofu na alikuwa kwa mkutano. Chifu akasema ni kweli Khakala alisema wachawi watakufa, lakini hakutaja mtu. Sasa wewe niambie, thibitisheni kama baba yenu ni mchawi, tutamuita Khakala kwa nini alimuua. Sikia, kando na kuokoka na kuimba kwa kwaya na kunena na lugha, muji lazima ukombolewe. Matendo ya Mitume 6 tunaona kisa pale 16, that is. Tunaona kisa pale Paulo anaenda kwa maombi na mwanamke mjakazi anaongea maneno ya kipuzi kipuzi, Na Biblia inasema alifanya hivyo siku nyingi. Ni mstari wa 18 huu. Alifanya hivyo siku nyingi. Na Paulo alipoudhika, kuna level ufike ya kuudhika na matukio yasiyo ya kimungu. Uudhike. Nakwambia ukweli, ukasirike, usinywe, useme hii itasimama, hii haitaendelea. Amen. Nikwambia hivi pastor, yule Mwarandu alikuwa Milalani. Milalani si unapajua? Kulikuwa na nyumba moja ya mzee mmoja anaitwa, namsahau jina lake, ilikuwa ni ya kukodisha walimu. Sasa kuna ndugu Mbaluya anaitwa John Sakwa, alikuwa kwa rumu moja, na ile rumu zingine zimejaa wadigo na kadhalika. Mwarandu huja hapa kwa Sakwa, na nilikuambia siku zile tulikuwa tukiomba, tunaomba kwa sauti, watupendao watupende, watuchukiao watuchukie. Basi Mwarandu akawa kwa hii chumba ya John Sakwa, na yule mwanamke mwalimu mwingine kule chumba chingine akaleta mwanamke Na Mwarandu huku anaomba, na Mwarandu akiomba huku, kule chumba kingine mitambo ikazima, mitambo ikazima, na Mwarandu anaomba hapa, kwa sababu hatuwezi kushare nyumba moja na shetani, haiwezekani. Na ni lazima kwanza ukasirike. Ala. Waganga wangapi wamekufa hapa kwa Chigodi? Wangapi hapa nyumba ya Chigodi? Alikuwa amezingirwa ni waganga. Huwezi, huwezi. Na kama ni hivyo unakaliwa. Ukiona wananawiri ni wewe umekaliwa. Hata ukatoa mbegu na umekaliwa, hutafaulu. Kufika saa 5 usiku mwanamke akajamu, umenileta wa nini hapa kama unajua hufunction? Wakakosana, mwanamke akatoka kabangi mlango, paka peke yako, mjinga sana wewe. Hatuongei mambo ya mbinguni, tuongea mambo tumeyashika hivi na mikono. Paulo akaudhika. Paulo alipoudhika sasa akatoa ile pepo. Ile pepo ilipotoka, mstari wa 19, mabwana zake wakajua kumetendeka nini. Walipojua ndio ulikuwa amegusa. Paulo amegusa the nerve of the devil in that city. Tusipogusa hiyo, we can be even having 7 services here, but the devil will be proud. We must touch the nerve of the enemy. Sema amen. Mibaki dakika chache. Unaona? So inaendelea. Mstari wa 20 tusome huu. Mstari wa 20 tusome huu. Niwekee mstari wa 20. Verse 20. And they brought them to the magistrates. And he said, these men, being Jews, exceedingly trouble our city. The city is not at peace as long as Paul has cast out the devil. Watu hawa wanasumbua mji wetu. Mimi nasikitikia mapasta na naongea kwa kamera. Ati unajua kuna kitu kinaitwa interfaith, naenda maombi ya kitaifa ya kiinterfaith, nakutana hapo, wale wanaomba wakigusa kupua, wale wanaomba wakianguka chini, wale wazee wakaya wanatembea bila underwear. Tukutaneni sote hapo.
Waislamu waombe, wakimaliza na wewe uombe. Atakayefunga maombi ni mzee wa kaya. Taireni, taireni. Hawaniiti kwa mikutano yao, wanajua nitaharibu. Hawa watu wameharibu mji wetu. Wako wapi wanawake? Wako wapi wanaume? Watakaa namna ile. Were marked by the enemy. These people. Ala. Persecution ya kanisa haikutokea kwa maana tunahubiri tu. Persecution ya kanisa ilitokea kwa maana tunaharibu mji. Bwana asifiwe. Imebaki dakika 4. Namaliza. Namaliza. Tutaendelea ibada ijayo. Wewe kama ni lazima una ibada moja, maana ulitoka kule kwa misa. Hii si misa. Wale ukipata washirika waliotoka kwa misa ni wa ibada moja Jumapili. Hata hawaendi kufanya kitu, ni kwenda kucheza na simu tu. Hawaendi kufanya chochote, hawana haraka. Hii ibada ya mapema inafanywa kwa wafanyikazi. Wakimaliza wakafungue biashara, wauze mboga zisioze. Haya, wewe huna kioski. He? Haya, unaenda nyumbani kufuata nini? Kwa sababu umezoea hii si misa. Hapa kuna shida, hapa kuna shida, hapa kuna shida, hapa kuna shida. Lakini shida iko wapi? Iko moyoni. Amen. If we cannot be radical for the kingdom, we shall always live a mediocre life. Tofauti yetu ni tukiimba, tukiomba tuinua mikono, hao wanaanguka chini. Ndio tofauti. Lakini lifestyle is the same. That has to come to an end. Yeah. Sasa, Pastor, I'm in trouble here. I'm in trouble. Now, okay, chapter 17. Chapter 17. Yeah. Chapter 17. Acts of Apostles. Chapter 17. Wanaongea kitu chingine hapa. But when they did not find them, they dragged Jason and some of brothers to the rulers of the city, crying out, saying, "These who have turned the world upside down have come to Kilifi." That is the level we must go. Turning the system upside down. Chapter 19. We are in Acts of Apostles. Chapter 19. Verse 23. And about that time, there arose a great commotion about the way. For a certain man named Demetrius, a silver who made silver shrines to Diana, brought no small profit to the craftsmen. He called them together with the workers of similar occupation and said, "Men, you know that we have our prosperity by this. Moreover, you see and hear that not only at Ephesus, but throughout almost all Asia, this Paul has persuaded and turned away many people, That they are not gods which are made with the hands. Hapa Demetria haendi kanisani. Nilikuwa nahubiri Mtito Andei, nikapata habari kwamba in the city kuna muhindi mchawi, na si mchawi tu, ni wa level ya juu, anaweza toka humu mwilini mwake akaenda India ama South Africa, akaacha mwili hapo unapumua, akauacha for 4 even 5 days. Nikasema hapana, nataka nikamwone. Nikapelekwa kwake nyumbani saa 4 asubuhi, amelala anapumua. Huyu anaitwa Khan. Nikasema naamshwe, nataka kuongea naye. Mfanyikazi wake akaniambia akilala hivyo haamuki hata ukimwamsha. Nikasema jaribu nione. Akaitwa akatikiswa hivi, Khan, Khan, haamuki ng'o, na anapumua na haamuki. Akaniambia yule kijana, kuna mwanamke hapa sokoni Mkamba ndiye huja kumwamsha ikiwa na emergency. Mwanamke mganga anakuja na chupa amevunja vunja kwa lungo, akicheza wimbo anamchezea, hata anambeba anamwimbia, ndio anaamuka. Nikasema sawa, nendeni mkamwite, nataka niongee na huyu mtu. Mama alipoambiwa Khakala yuko huko, akasema hata sikinyagi huko. Tukamwacha, tukarudi saa 10. Hiyo ilikuwa ni siku ya 4 amelala mfululizo, 4 days mfululizo. Tukampata ameamka, anasema I'm taking my breakfast. Sio story, naendelee nao baadaye. Kuifupisha, nikamwambia nataka nikuombee. Akasema maombi ni sawa, omba. Nikamwambia nitaomba lakini nitakuwekea mkono. Akaniambia huwezi kuniwekea mkono. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia ranka yangu ni mtu wa ranka yangu ama kubwa kuliko yangu mwenye mamlaka ya kuniwekea mkono. Nikamwambia lakini yangu ni kubwa, imekushinda. Akaniuliza wewe ranka yako ni gani? Nikamwambia I am seated in heavenly places with Jesus Christ. Akashtuka akasema hiyo cheo ni kubwa. Nikasema ndio maana nataka nikuombee. Ndio hiyo story, tuendelee nao baadaye. So ni aina hii ya mashetani. Mtu yuko hapa, huyo muhindi yuko hapa, lakini anaona barabarani kule kwa Chigodi, anaona na yuko kwa nyumba hapa, na daktari wake anakuja akivuka barabara kidogo auawe ni Mercedes Benz nyeusi. Akifika hapa anaambiwa daktari, una bahati sana, Mungu wako ana uwezo. Unajua ile Mercedes Benz ilikuwa ikuue, ile nyeusi. Hiyo ndio vitu vya kunyamazisha mji huu. Nakwambia hivyo ndio vitu vya kunyamazisha mji huu. Na lazima vinyamaze. Lazima vinyamaze. Number 3, the church must stand as a role model to the community. Tuweke kielelezo. Community ituangalie, ione sisi ni tofauti na hao. Number 4, nitamaliza na hiyo.
Restore back the glory of God in the church. Kanisa lirudishiwe utukufu wake, utukufu wa Mungu. So Isaia anasema, for Zion's sake sitatulia, for Jerusalem's sake sitanyamaza. Kuna kitu nataka kionekane hadharani. Nikujulisha hivi, unajua ile njaa, hata mwanamke akatoa mtoto wake akawa chakula, naikumbuka hiyo kwa Biblia, eh? Lakini sasa kitu kinachotrigger ni kwamba mfalme ameliliwa ni mwanamke, nisaidie. Huyu ameniambia jana tule mtoto na kesho atatoa wake na tumekula, sasa amemficha wake. Justice ni nini? Ni aliyekula mtoto na aliyekula mtoto wa mwingine washikwe. Lakini mfalme hakufanya hivyo, akasema Bwana anitende hivyo na kuzidi, kama Elisha kichwa chake kitakuwa salama. Mtoto ameliwa, inamhusu nini Elisha? Inatuhusu. Matokeo ya hapa inatuhusu. Mambo yote mabaya yanayotendeka hapa, it is our negligence. When we neglect prayer, things are happening there. Eh? Anayerepiwa si mtoto wako, lakini rapist wako. So akatumwa, akamshika Elisha. Elisha akajua ni mtu wa Mungu, akasema huyo mwovu anakuja, mzuieni hapo mlangoni, msiruhusu aingie huyo mtu mbaya. Alipofika akamwambia, Bwana anasema. Sasa ameanza kuongea. Naomba Bwana akusaidie uanze kuongea. Bwana anasema kesho unga safi itauzwa langoni pa Samaria. Aliposema hivyo, aliachilia roho, ikaanza hovering, inatafuta how can this be implemented, mpaka ikalocate wenye ukoma wanne waliokuwa tayari kuimplement what Elisha have said. We say things here. We need implementers there. We decree things here. We want law enforcers there. We speak things here. We want to see brothers, sisters run with the word of God in your village, in your house, in your office, in your working place. Implement what has been said by the power of the word of God. Wenye ukoma wakasema, wakiingia roho. Nataka niongee hivi as I speak, wacha roho ikuingie, wacha roho ikuingie. Ezekiel 2:2 anasema, as he was speaking to me, the spirit entered me. Hatuongei tu usikie vizuri, ndio maana umetulia, maana roho inaingia. Wacha roho ikuingie. Ezekiel 2:2, and the spirit entered into me when he spoke unto me. Ninapoongea nawe, roho ikuingie, roho ya maombi, roho ikuingie, roho ya ujasiri, roho ikuingie, roho ya kumwomba Bwana, roho ikuingie. Bwana anataka watu watende kitu, lakini mimi naongea tu na roho hii naongea, maana the words I speak, the words are spirit. The words I speak, the words are spirit. May the spirit enter you. May the spirit enter you. And you say, enough is enough. Enough is enough. This shame shall not happen again. This embarrassment is not my portion. This failure is not my portion. In the name of Jesus, as long as I'm in this office, this will not continue. As long as I'm in this office, this will not take place. Get grieved, get offended, get fed up, get fed up, and say, it is over today.
Haleluya! Roho ikaingia wenye ukoma, maana Bwana amesema kesho lazima kuuzwe unga safi, na manabii na watu wengine ni waoga. Wenye ukoma hawana cha kuwin, hawana cha kulose. Wenye ukoma hawana cha kuwin, hawana cha kulose. Wakasema sisi twendeni, twendeni, maana kuna neno limeachiliwa na linahover, linatafuta wa kupossess. May this word possess you. May this word locate you. May this word find you. May this word make you the kind of a man that will make Sanctuary of Praise a story in Malindi, in Kilifi. Sanctuary of Praise, a story in Kilifi. Yes, and you are there. I have come here to provoke you. I have come here to challenge you. I have come here to ignite you into fire. I have come here to cause you arise. I have come here to release fire in your bone marrows. Wenye ukoma wakasema basi sasa twende. Hey, their decision was ignited by the prophetic word. And by that prophetic word, they said, we are going. As they were going, as they made steps,